Sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya mzigo huu, na nikwambie kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, ipo tayari kwenye chaneli yetu ya Kusini Icon. Angalia part 1 kwanza, kisha uje kuendelea na hii hapa. Na mimi ni Majis Junior, tuendelee. Alex anapokea simu kutoka hospitali na kuambiwa kwa majibu ya vipimo vya DNA yametoka tayari na ameshatumiwa kopi kwenye simu. Na mchizi akicheki kweli Hezekia ni mtoto wake halali. Mchizi Alex akatimba hadi nyumbani kwa Eve na bidada anashangaa kumuona hapa, anamuuliza amepajuaje nyumbani kwake. Alex akamwambia nimeelekezwa na binamu yangu na nimekuja hapa kumchukua mtoto wangu kozi nilichukua nywele zake ile siku kanisani na kufanya vipimo vya DNA na majibu yametoka, anasema ni mtoto wangu. Unathubutuje kufanya vipimo bila ruhusa yangu? Na unasemaje mtoto wa mwanaume mwenzako ni wako? Hebu tuingie ndani tukaongee vizuri. Alex anamwambia Eve anamtaka Hezekia kozi ametafuta mtoto yeye na mkewe kwa muda mrefu sana, ila hawajabahatika kupata mtoto. Sasa leo amejua ana mtoto nje ya ndoa, wai amuache. Hivyo anamuomba asimchukue Hezekia, kwani atamharibia ndoa yake pamoja na Juda. Kikubwa yeye na Juda watamwombea kwa Mungu ili awapatie mtoto yeye na mkewe. Maombi gani hayo unayotaka kuniombea? Nimeomba sana ila mtoto sikupata. Iweje nyie mkiomba ndio nitapata mtoto? Mimi namtaka Hezekia wangu. Na mchizi akaondoka zake, huku mama mchungaji jua limeanza kuwa kali, atamwambiaje mume wake mtoto sio wa kwake? Hiki nini Alex? Natalia, hayo ni majibu ya vipimo vya DNA nilifanya cause nililala one night stand na ex ndio akapata mimba na mtoto ni wangu. Sorry, ni mistake tu na sikutaka wewe ujue kwa namna hii. Natalia anamlalamikia sana Alex, ndio maana alikuwa hataki mbegu zake zitumike kwa ajili ya upandikizwaji wa mtoto, na alipomwambia watafute za mwanaume mwingine akapinga sana, eti anadai hawezi kumlea mtoto wa chupa aliyotokana na mwanaume mwingine. Na Eve ndio mama mzazi ambaye kila siku usiku anamuota, na wazazi wake walipinga sana asimuoe, ila leo kamzalia mtoto. Natalia akachukua nguo zake na kumwambia Alex wanatalikiana, haiwezekani, na anasema ni mistake kumchiti na ex wake, na hata siku moja hajawahi pambania ndoa yao wala ishu ya kupata mtoto. Yupo wapi mtoto wangu? Unataka niruhusu kuona mwanaume mwingine anamlea mtoto wangu? Hiyo kitu haiwezekani. Na upande wa pili tunamuona Pastor Juda anarudi nyumbani na akiwa mlangoni anasikia sauti ya mwanaume inasema, imetosha mtoto wangu kulelewa na mwanaume mwingine, hivyo nataka haki ya kumlea mtoto wangu. Juda akaingia ndani na kumuuliza, hivi huyu anasemaje? Eti Hezekia ni mtoto wake? Inawezekanaje Hezekia baba yake ni huyu? Nijibu hivyo, nijibu. We jamaa sikia, mimi ndo baba halali wa Hezekia. Na Pastor Juda akashindwa kuzipokea habari hizo na akadondoka chini hapo hapo. Na hivyo akamwambia Alex aondoke, ila baba anamdai mtoto wake kama anaondoka, ila ajue atarudi kwa ajili ya damu yake. Hivi akawa anampa huduma ya kwanza mume wake. Juda baada ya kuzinduka akaanza kuchukua nguo zake ili asepe, na hivi akaja kumwomba msamaha, ni shetani tu alimpitia, hivyo asiruhusu ndoa yao kuvunjika. Ila Juda hakuongea kitu chochote zaidi ya kupanga nguo zake na kuondoka zake nyumbani hapo. Eve anampigia simu sana ila Juda apokei. Anakuja Emilia anamwambia mama yake ameshindwa kulala, anaota ndoto mbaya sana na ameota baba na mama yake wanagombana na kuna monster yupo pembeni ya mama yake. Eve akambembeleza mtoto wake na wakaenda kulala. Alex anamletea wito wa mahakama. Eve anataka haki ya kumlea mtoto wake, na hii ndio chansi yao wawili kuishi pamoja, maana kama wazazi wake walimkataa kipindi kile, sasa hivi wamekuwa wazee, hakuna tena wa kupinga mahusiano yao. Hivi anamwambia haiwezekani hiyo, ameharibu ndoa yake na sasa hivi anataka warudiane. Ilikuwa miaka 12 iliyopita, na yeye ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza na mwisho kumpenda, hivyo basi hawezi kumpenda tena, na kwa yote aliyomsababishia hakuna mapenzi tena. Sasa Eve anaongea na Juda na kumwambia kuwa shuleni kwa watoto wanatuita kuna tatizo, hivi inabidi wote tuwepo, na mchizi akamwambia hakuna shida, atakuja. Baada ya kurudi shule, Juda anamlaumu Eve, yeye ndio chanzo hadi watoto wanapigana shule kwa kosa lake yeye tu. Hivi anakiri huku anamtaka Juda arudi nyumbani wale watoto pamoja. Hawezi kuwa single mother wakati baba yupo. Anamuomba msamaha mara milioni, arudishe nyuma moyo wake, wale watoto pamoja. Alex ameniletea wito wa mahakama wa kubadilisha ubini wa Hezekia, na mimi pia mwanasheria wangu anafanyia kazi swala la talaka. Juda, unasemaje? Na kanisa litatuonaje? Nimejiuzuru cheo changu cha uchungaji, nimewasilisha barua makao makuu, hivyo naenda kutafuta kanisa lingine ambalo watu hawanijui mimi, ili kuficha maovu ulionisababishia wewe. Juda, huwezi kufanya hivyo. Angalia, tumetumia muda mrefu kujenga familia yetu. Ah, Ndiyo, mimi nilikuwa bize kuijenga, ila wewe muda huo ulikuwa kifuani kwa Alex. Na nikukumbushe tu kitu kimoja, Alex ndio aliyekutenda nyakati zile, na safari yako ikaangukia mikononi mwangu na kukupokea kama ulivyo hadi sasa hivi upo hivyo. Nilijua umemove on, kumbe ulikuwa unampenda, na ninajua natakiwa kukusamehe, ila siwezi. Nimejaribu kama mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu, ila nimeshindwa. Hivi akakutana na Talia na bidada anamlalamikia hivi ameharibu ndoa yake kisa yeye hazai, ndio maana ameamua kuzaa na mume wake Alex. Hajua amepambana kiasi gani kutafuta mtoto kwenye ndoa yake, ila yeye ndio ameharibu mambo na hatakuja kumsamehe kamwe. Hivi akarudi nyumbani na kuanza kumlilia Mungu wake. Hivyo anasema, "Ee Mungu wangu, umenionyesha uaminifu mkubwa hata wakati nimekuwa si mwaminifu kwako. Na kuabudu na nitaendelea kukuabudu maisha yangu yote. Asante kwa kuniweka hai, kwa kunipa nguvu licha ya makosa yangu. Baba, nimekutendea dhambi, samahani, sitarajii uondoe matokeo ya makosa yangu. Najua lazima niyabebe, lakini leo sijaja kukuomba mimi na kuja kukuombea Natalia. Naomba umuonyeshe rehema yako. Ana haki ya kunichukia, haki ya kuwa na maumivu. Bwana, usikubali machungu yangu ya mmeze, usikubali dhambi yangu iwe kikwazo kwake kukujua, kukosa amani yako, kukosa upendo wako. Bwana, msaidie, ponya moyo wake, mfariji, muonyeshe kuwa thamani yake haipo kwenye ndoa wala watoto, bali ndani yako kuna ukamilifu wa kweli. Ikiwa ni mapenzi yako kamili, Bwana, mrudishie upendo tena. Tafadhali Yesu, msaidie, muonyeshe furaha, muondolee uzito rohoni, geuza majivu yake kuwa uzuri, maombolezo yake kuwa nyimbo za sifa. Awe kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji. Ikiwa ni mapenzi yako kamili Bwana, ufungulie tena mlango wa upendo. Tafadhali Yesu, ingilia kati, muondolee mzigo wa huzuni, mpe mavazi ya furaha badala ya maombolezo. Geuza majivu ya moyo wake kuwa uzuri wa kweli, mjaze kwa amani ipitayo ufahamu wote. Natalia awe kama mti uliopandwa kati ya mito ya maji, usioyumba. Bwana, rejesha moyo wake, rejesha furaha yake, rejesha maisha yake. Mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha ya Natalia na mimi pia. Baba, naomba unihurumie, unisamehe na unirejeshee, niongoze katika njia zako na unipe neema ya kweli. Amin. Natalia na yeye akakubali kusaini talaka na kuachana na mume wake Alex. Na Juda akaja kuwachukua watoto wake na kuwapeleka mbugani, na Alex naye akawa anakuja kucheza na mtoto wake Hezekia. Sasa Juda amemtembelea Eve. Naweza kuketi? Ndiyo tafadhali. Nikuletee kitu? Maji au juisi? Hapana, nashukuru. Unaendeleaje? Niko vizuri kwa neema ya Mungu. Na Hezekia anakuwa haraka, sasa anatembea. Hivyo nimempeleka shule ya awali ili aweze kujifunza huko, mimi nikipata muda wa kuendeleza biashara. Ah, tumshukuru Mungu, tumshukuru sana Mungu. Miaka 7 imepita na kugawana malezi hakuja kuwa rahisi hata kidogo, lakini leo naona mambo tofauti na kuona kwa jicho tofauti. Nilikusamehe siku ile uliponisaliti, ulipolala na mwanaume mwingine na kupata mtoto wake. Ilinivunja hivi, ilinivunja kabisa, lakini katika huo uchungu nilipata amani na Mungu na ndani yangu pia. Pia nimeona mabadiliko ndani yako katika miezi hii michache. Unajua, awali nilidhani nahitaji muda ili nisamehe, lakini baadaye nikagundua kuwa tayari nimesha kusamehe. Ndiyo, tayari nilikuwa nimesamehe kwa sababu hiki ndicho Mungu anachotarajia. Hivi nataka ujue kwamba sina kinyongo na wewe, sio kama mtu wala sio kama mtumishi wa Mungu, lakini siwezi tena kujiona nikiishi kama mume wako, kwa sababu uwepo wako utaendelea kunikumbusha usaliti huo kila siku, na ndio sababu niliomba talaka, hata kama nimesamehe kama Kristo anavyotaka. Sikutarajia mambo yarudi kama yalivyokuwa, lakini nilikuwa na matumaini na nilimuomba Mungu tuweze kulea watoto wetu pamoja bila chuki. Ndiyo kabisa, kwa kweli nimekubali yote yaliyopita kwa amani. Basi ondoka, najua ulichokifanya, najua unajua, najua kuwa ulichagua kutokuwa na Alexander. Ndiyo, hata kama ndiye ulinisaliti nami kwa ajili yake, ingekuwa rahisi kwako tukubaki naye, lakini sikuchagua njia hiyo, haingekuwa sahihi, ndio maana nilimkataa. Sasa tutailea familia yetu kwa amani, kwa upendo, kwa neema na katika mwanga wa Mungu. Sawa. Na pia mambo mengi yamekuwa yakitokea, nimerudi kwenye huduma, nimeanza tena kuhubiri. Kweli? Ndiyo, kuna kanisa jipya karibu na ninakoishi. Napenda sana mahali pale. Hiki ndicho nilichotamani, kuweza kulea watoto wetu kwa amani kama wazazi wa pamoja bila chuki, na wao wao na sisi katika maisha yao. Asante sana.
Na nimefurahi sana kuwa umeanza tena kuhubiri. Mungu wangu, Juda, wewe ni mchungaji mzuri sana. Hii ni habari njema sana. Asante. Hongera sana. Asante, asante. Ni vizuri sana kusikia ukisema hivyo. Sasa Eve akiwa zake mgawani anafanya kazi zake, anakutana na Natalia. Natalia alimueleza Eve kuwa alikuwa na hasira naye kwa muda mrefu, akimlaumu kwa kila kitu, jambo ambalo lilimjaza uchungu na kumzuia asisogee mbele yake wala kufurahia baraka za Mungu. Alisema kuwa hakuweza kujisikia kamili hadi alipotoa kila kitu kwa Mungu. Sasa yuko mahali pazuri na anaweza kwa ujasiri kusema kuwa amemsamehe Eve. Hivyo alimshukuru Natalia kwa msamaha huu. Natalia akaongeza kuwa yuko karibu sana na Kristo sasa, kiasi kwamba hawezi kuruhusu mambo ya zamani kuathiri ya sasa. Hivyo alikubali kuwa walikuwa wanawake waliovunjika hapo awali, lakini sasa wamepona. Walitakiana baraka na Natalia akaaga na kusema kuwa akiitwa na mume wake Paul, kwani ameolewa tena. Akasema amefurahi kumuona Natalia tena na kumtaka aendelee kutembea katika neema. Na mzigo unaishia kwa kuona maneno yanayosema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi ya ndoa yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu. Waebrania 13:4 unasisitiza kuwa ndoa ni agano takatifu linalopaswa kuheshimiwa na watu wote, na usafi wa ndoa, yaani uaminifu, ni muhimu sana mbele za Mungu. Mungu atawahukumu wale wanaofanya uasherati na uzinzi. Juda aliumizwa sana na usaliti wa Eve ambaye alipata mtoto na Alex, jambo lililovunja agano la ndoa hii. Inaendana na onyo la Biblia kwa uzinzi huvunja usafi wa ndoa na unaleta hukumu ya Mungu. Lakini Juda alimwonyesha msamaha, jambo linaloonyesha neema na kuiga mfano wa Kristo. Hata hivyo, licha ya msamaha, alichagua kutomrudisha Eve kama mke wake kwa sababu maumivu ya usaliti yalivunja uhusiano huo kabisa. Mimi Chis Junior, natumai nimekata kiu yenu ya sehemu ya pili. Till next time. Ciao.